Halafu akaenda kujisaidia, anakaa kwa muda mrefu na uwezi ukamsahau na kumsahau. Halafu kile kinyesi chake ukija kwenda kumwangalia, kama unataka kumtawaza, unakuta nyama yamevimba kwenye matako anapojisaidia kwenye nani haja yake kubwa.
Mtazamaji, kutana Bi Mariam Celestino, mama wa Kevin, mtoto anayesumbuliwa na magonjwa mbalimbali kama vile ugonjwa wa mapafu, mwili kukosa nguvu, miguu kupinda, matatizo ya meno na ugonjwa wa bawasiri. Magonjwa haya yote yanamwandama mtoto huyu. Mama huyu anasema alimzaa Kevin mwaka 2011 akiwa mzima kabisa bila tatizo lolote, lakini baada ya mwaka mmoja aliona mabadiliko kwa mtoto wake. Anasema watu walikuwa wakimsema na kumbeza kwa sababu ya mtoto wake kuwa na kasoro. Bi Mariamu hakujali maneno ya watu. Aliendelea kuhangaika na mtoto wake mpaka leo hii ana miaka 11, tatizo halijaisha. Anasema alijaribu kumpeleka hospitali Kevin ili atibiwe, lakini gharama zilikuwa kubwa zilizompelekea kushindwa kumtibisha mtoto na kuamua kumrudisha nyumbani bila matibabu yoyote. Bi Mariamu anasema mtoto huyu anasoma kwenye shule ya watoto walemavu. Zaidi anasema yeye alikuwa na watoto watano lakini walio hai ni wanne. Na hapa Bi Mariam anatuelezea zaidi kuhusu chanzo cha ugonjwa wa Kevin. Unaitwa nani kwa majina?
Ni Mariam Celestino.
Mariam Celestino. Sawa. Mtoto wako anaitwa?
Kevin.
Na tatizo lilimwanza mwaka gani?
Nilipomzaa mwaka wa 2011.
Alizaliwa mwaka 2011.
Sasa nilipomzaa hapo alikuwa mtoto mzuri kweli, lakini alianza kunyong'onyea akiwa na kama mwaka mmoja.
Akiwa na mwaka mmoja.
Sasa alianza hapa na nyong'onyea na nyong'onyea na nyong'onyea na nyong'onyea, nikamtoa kwenye ziwa, lakini ziwa ikawa hivyo hivyo, shida ni zile zile, mpaka watu wananiambia mimi siwezi nikawa nabeba mtoto wa hivyo.
Wakawa na mnyanyapaa.
Wananiambia mimi siwezi nikawa nabeba mtoto wa hivyo. Hivi we mama na ujasiri tena unakuja kuhemea na mtoto wa hivyo, mimi siwezi. Nikawa nakaa naye tu nabeba naye hivyo hivyo, na mpaka wa leo nahangaika naye hivyo hivyo. Siku Mungu akinibariki nikipata kahela au nikipata msaada nafanyaje? Napeleka kwenye nani hospitali, wanamtibu, ila hali inagoma inakuwa vile vile. Nikishindwa nakaa naye hivyo hivyo.
Kwa hiyo nani hospitali wanasema tatizo kubwa linalomsumbua ni nini?
Nilimpeleka akaniambia kama ana ugonjwa wa mapafu, anaumwa mapafu, halafu hana nguvu, anatembea kama hana nguvu. Halafu miguu yake haiko sawa. Sasa naona miguu yake ni yakwa yanatetemeka hivyo hivyo, hatembei vizuri. Sasa alichoniambia hela hiyo siku akaniambia 80,000, na ile na hela nikatoa 10,000 tu, sikupata hela nyingine na mpaka cha leo. Nimekaa naye hivyo hivyo.
Sasa hivi ana umri gani?
Ana mwaka 11.
Ana miaka 11 hapo alipo. Anasoma
Yuko kitaka nani kama chekechea ya nani ya vilema.
chekechea vilema. Shule gani?
Ni Katoro.
Katoro.
Ni Katoro.
Wewe una watoto wangapi?
Na watoto wanne tu.
Na wewe ni wangapi?
Huyu ndio wa tano, lakini wapo wanne, wa kwanza alifariki.
Kwa hiyo walio hai ni wanne. Huyu ndo wa mwisho. Ugonjwa gani mwingine mtoto wako anasumbuliwa nao?
Huu ugonjwa anaosumbuliwa mwingine, mtoto kutembea kwake kwenye kama hana ndara hatembei, hata hatua tatu hatembei. La lingine, huyu mtoto nikimulaza akilala siku kama usiku analala kifudifudi, hajui kulala hata ajinyoshe kama watoto wengine, hamna, mpaka ile miguu nivute mimi
Ijikunjue.
ijikunjue tena, nairudisha mimi tena nairudisha tena, halafu inakuwaga na baridi.
Mara nyingi sana inakuwaga na baridi, hainaga na joto.
Kwa hiyo ikishakuwa na baridi na kakamaa,
Inakuwaga hivyo hivyo, haikakamai, lakini inakuwa na nguvu, hata kuivuta inakuwa ni vigumu. Sasa na mimi namvuta kwa nguvu, ana mguu unanyosha, lakini hakawi,
anarudi katika hali yake.
anakuta vile vile. Alafu ukimgeuza alale hivi ubavu sio sana, ni muda kidogo tu amesharudi vile vile, kifudifudi analala vile vile, halafu miguu anaikunja tena. Halafu kutembea kwake, nikimpeleka shuleni, sio kusema anatembea, anaenda kwa shida mpaka anishikilie. Nikiona shida zimemzidia, mara ainame ajishike magoti hivi, apumzike kwanza. Sasa nashinda kuelewa kwamba ni mgongo unauma. Sasa nikiona kama amezidiwa, nambeba mgongoni, namtoa mpaka shuleni, namfuata tena shuleni hivyo hivyo, namrudisha hivyo hivyo. Alafu akaenda kujisaidia, anakaa kwa muda mrefu na wewe ukamsahau na kumsahau. Alafu kile kinyesi chake ukija kwenda kumwangalia, kama nataka kumtawaza, unakuta nyama yamevimba kwenye matako anapojisaidia kwenye nani haja yake kubwa.
Ana tatizo la bawasiri.
Walishaniambia kama ni hiyo, lakini ugonjwa ulishanishinda, sina kahera kakunani kakutafuta. Mara waniambia 50,000, mara nilienda kwa mwingine akaniambia 120,000. Nikajiuliza hizo hela nizitoe wapi? Mtoto yuko hivyo hivyo naona yuko na nyongonyea tu hivyo hivyo. Sasa sielewi kama ni huo ugonjwa unao muwasili.
Kwa umekata tamaa.
Sijakata tamaa. Mungu yupo. Mungu yupo na wanaosaidia wa Tanzania na mimi wanisaidie, wanikumbuke kama wanavyokumbuka wengine. Wanikumbuke
Kwa chochote.
kwa chochote watakachokipata, na mimi nitashukuru.
Kama akijitokeza mtu ana dawa ya bawasiri,
Atanipa,
utaipokea.
nitapokea. Itakuwa ni baraka kutoka kwa Mungu.
Akitokea mtu anasema nataka mtoto wako umlete hospitali yangu tumtibu.
Nitamuleta. Si msaada Mungu amenisaidia, wamenisaidia Watanzania wenzangu. Hiyo ni formula kutoka kwa Mungu.
Sawa, lakini kuna mwingine anatamani afike nyumbani kwako hapa lakini hajui hapa ni sehemu gani. Ni sehemu gani? Hebu waambie hapa ni maeneo gani.
Ni Katoro mtaa mtakuja.
Kwa hiyo mama, una jambo gani la muhimu kabisa kuambia Watanzania na watazamaji wanaokutazama kwa saa hizi?
Naomba wanisaidie Watanzania wenzangu, kwa umri nilionao siwezi, kwa sababu sina mzunguko wowote. Naomba msaada wanisaidie kwa ajili ya huyu mtoto niliyopewa na Mungu, na Watanzania wenzangu wanisaidie. Mungu awajalie kwa formula ya kunisaidia.
Mtazamaji, hatukuishia hapo, zaidi tumsikilize Mariam Bagura Filipo ambaye ni shemeji yake mtoto Kevin.
Huyu Kevin shemeji yangu huyu.
Ni shemeji yako. Ndio, ana matatizo gani Kevin?
Ana magonjwa mengi mno, hayana idadi. Kwa mfano, anaumwa bawasiri, meno yake unavyoona hatafuni vizuri, hizi taa hizi hazina kazi, kutembea bila ndala hawezi, kwenda shuleni hadi uwe umeandaa chakula cha kwenda amekula asubuhi, bila hivyo hawezi kaenda. Na penyewe ndio umembeba mgongoni, kutembea peke yake hawezi kwa atatemeka miguu. Unampeleka shule, unamrudisha, unaenda kumfuata tena mchana hiyo. Alafu anakuwa analia kifua kinabana, kifua kinabana. Alafu na akili zake ukiangalia ziko sawa, hata kuongea hajui kuongea vizuri.
Okay. Kwa hiyo hata kwenye kutembea hawezi kutembea, bila ndala hawezi kutembea.
Bila ndala hawezi. Kwa hiyo kisha ila ndala sijui utafanyeje.
Atakuwa ni mtu wa kukaa ndani.
Utakuwa unabeba.
Bi Mariam anasema hana kipato chochote cha kumtibisha Kevin kwa sababu umri wake umeenda. Mtazamaji, kutoa ni moyo. Kama umeguswa na tatizo la mtoto huyu, tafadhali changia kwenye namba 0756 45 51 23.
Mungu atakubariki sana. Mpaka wakati mwingine tutakuwa tukiwaletea makala kama hizi. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa MGALATIA Channel. Big time.